Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa bata nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Kwa mtazamo wa nje na mitazamo ya watu wengi, kwa wasanii wengi huwa wanaonekana kama sio watu wenye kufanya ibada wala wenye kumkumbuka Mungu, na hiyo ni kutokana tu na mionekano yao ya nje, lifestyle ambazo watu wengi wamekuwa wakizitazama. Na kama unavyofahamu, unapokuwa star mara nyingi unakuwa upo kwenye spotlight. So unapokuwa upo kwenye spotlight, mara nyingi watu wengi huwa wanakutazama kwa sababu huenda wakawa wanataka wajue ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, kwa maana ya lifestyle na vitu vingine vingi. Sasa hii hapa itakushangaza kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz kumbe ni mtu ambaye anapenda sana kufanya ibada na ndiyo kitu ambacho anakipenda zaidi kuliko kitu chochote kile. Kupitia Insta story yake Diamond ameposti picha akiwa kwenye kizuria cha kufanyia ibada na huku ameshika tasbih, alafu akaandika neno doing what I love to do most, then akaambatanishia na kopa. So hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz anakipenda sana kuliko kitu kingine chochote. So Diamond Platnumz ameamua kushare na mashabiki zake hiyo kupitia Insta story yake. So far tusio tunawatazama tu kimitazamo ya nje, kumbe ni watu ambao wanafanya ibada pia na wanamkumbuka Mungu pia vile vile, tofauti kabisa na mitazamo ya watu ambavyo wanatazama kwa nje. So far kuna wasanii wengi pia ambao kwa mimi nawafahamu ni wafanyaji ibada sana, lakini kwa picha za nje huwa wanaonekana kama ni watu fulani hivi ambao si wafanyaji ibada na hawamkumbuki Mungu pia. Ikiwemo pia H Baba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya ibada sana, lakini kwa picha ya nje mtu ni ngumu sana kufahamu hiko. So nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Kwa update zaidi subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.